Usiende taratibu watu.
Wakristo wote leo tutoe heshima, tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Sifu Yesu Kristo. Safari inaendelea, maombi yanaendelea, shukrani zinaendelea. Kituo chetu cha kwanza mahali hapa hospitalini dispensary zahanati yetu. Lengo mojawapo ya safari ya hija ni kumwomba Mungu atujalie afya njema. Tunajua maisha ni afya, lakini kwa ajili ya binadamu wakati mwingine tunashindwa kuwa katika utimilifu wa mwili na roho. Tunaumwa. Unavyoona wengi wetu hapa tuna maumivu mbalimbali katika miili yetu, na tumeambiwa kwamba, tumesikia kwamba Yesu ni nini? Yesu ni daktari na ni mponyaji. Dawa za hospitalini hazifai kitu bila ya Yesu. Hivyo tumkimbilie daktari wa kweli wa uhakika, Yesu, atuponye na maumivu tuliokuwa nayo. Wengine matatizo ya vichwa, wengine migongo, wengine matumbo, wengine miguu, wengine meno, wengine masikio, wengine mwili mzima una matatizo na shida. Nani atuponya? Nani atuponya? Hata madaktari wetu wote mabingwa wanapata msaada kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Yesu. Hivyo tumtegemee Yesu. Hii ni sehemu ya kwanza ya kibali. Hii ni dispensari yetu ya mission. Kanisa anataka kumwokoa mtu kiroho na kimwili, sio kiroho tu na kimwili. Na ndio maana huduma hii ni kwa ajili ya waumini, kwa ajili ya wananchi, kwa ajili ya jamii inayotuzunguka. Lakini akaweka novena na wanakikundi wake. Siku ya 8 akaanza kutembea. Ni ajabu na kweli. Watu wale ukiwaambia habari ya utume wa Fatima, habari ya Mama Maria, kumwacha waelewi, kwa sababu wameona nguvu yake. Na Maria anamuomba mwanae, na mwanae nani? Ni Yesu, Yesu Ekaristi. Basi tumtegemee Mungu, tumtegemee Yesu na aweze kutuponya katika shida zetu. Yesu Ekaristi, angalia leo tuko pamoja na wewe kwa muda wote huu. Tumeacha majukumu yetu yote ya leo na utaratibu wetu wa leo. Tumejua, tumesikia na tunaona kwamba wewe ndiye kila kitu, wewe ndio mponyaji, wewe ndio daktari. Wewe unajua shida za watu wote mahali hapa. Unajua zaidi ya madaktari wetu, zaidi ya vipimo. Safari hii, hija hii, maandamano haya yasipite bure. Ukatende, ukafanye yanayostahili kwa taifa lako, watu wako. Kwa sababu watu wako wakiwa na afya njema ndipo wanapokutumikia vizuri. Wenye afya ndio wanakuja kanisani kusali, wenye afya ndio wanakuja kuabudu, wenye afya ndio wanapokea masakramenti, wenye afya ndio wanafanya jumuiya. Basi tunakuomba jalie afya njema. E Yesu Ekaristi, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mkate utokao mbinguni.
Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba utujalie kwa heshima hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu na mafaa ya wokovu wako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Tembea. Mwambie aende mwalimu. Mwalimu. Nenda, nenda, nenda. Tupia kwenye grupu. Asante sana. Ila mimi nionekane, nisipoonekana. Tembea nenda kidogo. Wewe ndio utakao mbele kule.
Daima na milele, Kristo ni yule yule. Imeenea. Imeenea. Neema imefunuliwa. Alama kwetu ya wema wako mkuu. Haleluya. Kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Mimi ndimi chakula kitokacho mbinguni, asema Bwana. Kujifanya chakula kutuletea shibe, alama ya pendo.
Nitaijongea altare ya
Nijipatie amani moyoni mwangu. Uniweke Bwana wangu, wewe moyoni mwangu. Yale ya Bwana
Nami nishiriki karamu yake
yenye upendo na mapatano, nijipatie amani moyoni mwangu. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Asante Yesu kutulisha mwili wako. Asante Yesu kutunyesha damu yako. Umetulisha mwili, umetunyesha damu. Asante Yesu katika Ekaristi. Umetulisha mwili, umetunyesha damu. Asante Yesu katika Ekaristi.
Msifu Yesu Kristo. Yesu Ekaristi oye! Yesu Ekaristi oye! Wapendwa ambao tuko pamoja katika maandamano haya na Yesu wetu, Yesu Ekaristi. Leo ni siku ya pekee sana, ya pekee sana. Kati ya siku maarufu muhimu za pekee katika kanisa ni siku ya leo. Mtambue hata Baba Mtakatifu naye anafanya hivi vinavyofanya sisi. Sio sisi tu. Hata Baba Mtakatifu leo naye anaandamana. Maaskofu wetu leo wote wanaandamana. Na askofu wetu leo yuko Mdaula. Ibada tunaifanya hivi ni ya kanisa zima. Yaani wewe usipoonekana kwenye ibada hii, yaani ni wa ajabu, ueleweki. Lakini kwa hasara yako mwenyewe, ila nyinyi mmefika. Tumwambie nini Yesu mahali hapa? Yesu ametokana na familia. Yesu ametokana na familia. Tunaita familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Amelelewa, ametunzwa, amesaidiwa katika hali yake ya utukufu, katika hali yake ya umungu. Matokeo yake sisi wote tumefaidika kwa malezi hayo bora ya Maria na Yosefu au Yosefu na Maria. Wote hapa tumetokana na familia. Wote kabisa, wote kabisa. Kila mmoja ametokana na familia. Kumbe familia ni msingi wa kanisa, ni msingi wa wokovu familia. Furaha, amani, kitulizo, faraja zinapaswa zianzie kwenye familia. Familia ni shule, familia ni kanisa, familia ni shule ya upendo. Familia zote zingekuwa nzuri, familia zote zingekuwa nzuri, zingekuwa safi, duniani kusingekuwa na vita. Hata hiyo vita unayosikia huko Mashariki Makati ya Israeli na nani na Irani, ambayo mataifa mengine yataingia tu humo ndani, yote haya yamesababishwa na familia fulani. Ni familia imesababisha mambo haya. Kila jambo lina chanzo chake. Kuna mtu aliyesababisha mapigano hayo. Kwetu sisi mtu akifa mtu mmoja hapa tunalia, tunaomboleza, tunakesha. Kule hakuna kuomboleza, hakuna kukesha. Mbona anakufa watu wengi kwa wakati mmoja, utakeshaje sasa? Makabila mengine mtu akifa ananyoa nywele. Utanyoa nywele kwa ngapi? Mara ngapi utanyoa? Hivyo sisi tunapoandamana hivi na tunavyoandamana hivi, wenzetu wanakimbia. Wanakimbia, wanaogopa mabomu. Wanaogopa kifo. Ukiangalia magorofa yale yanavyobomolewa, yanavyotimbuliwa, ukiona watu wanavyolia, wanavyoomboleza watu, yaani maisha yamekosa maana kule. Utajiri umesababisha matatizo hayo. Wametengeneza Masilaha makubwa yenye nguvu. Sasa zile silaha zinawamaliza wao wenyewe. Kuna watu wanakufa. Nani akuzike? Nani akuzike? Padre atoke wapi? Mchungaji atoke wapi? Wewe utafikiwa tu na kifusi. Lakini sababu familia moja, kuna mtu mmoja amesababisha, na amesababisha ni mtu mmoja kutoka kwenye familia fulani. Mimi niwaombe kwanza katika kitu hiki mbele ya Yesu, familia yako isiwe sababu ya machafuko ndani ya nchi. Familia yako isiwe sababu ya machafuko ndani ya kanisa. Familia yako isiwe sababu ya machafuko ndani ya jumuiya. Atakayeleta fujo, atakayeangamiza kanisa, itaanzia na familia moja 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 moja. Tumwombe Yesu wa Ekaristi. Tena tumwombe sana azibariki familia zetu za hapa na za kwamba tumetoka tumezaliwa. Familia zetu ziwe za amani. Familia zetu zikiwa za amani, tutakuwa na nafasi, fursa, wasaa wa kumsifu Mungu. La sivyo, familia zetu zikiharibika, hata kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu hakupo. Tuko mahali hapa, zipo familia za matatizo, zipo familia hazina amani. Inawezekana familia hizi ambazo hazina amani, moja wapo ni familia yako wewe. Mama hana amani, baba hana amani, wote hawana amani. Na kwenye familia mmoja akikosa amani, wote mnakosa amani. Mmoja tu akikosa amani kwenye familia, familia nzima inakosa amani. Na ndio maana kwenye familia mmoja akiumwa, familia yote inaumwa. Yenye upendo. Kuna familia za kanisa letu na parokia yetu zingine hazina amani, hazina amani. Wapo baba na mama hawaelewani, wapo baba na mama hawaongei, wapo baba na mama wanatafutana. Tunaambia maisha ni kutafuta, lakini wao ni kutafutana. Kwa nini umtafute mwenzako? Kwa nini umtafute mwenzako? Badala ya kutafuta amani, kutafuta furaha, kutafuta upendo, wewe unamtafuta mwenzako. Sasa mwenzako akiwa na maumivu, wewe utakuwa na furaha gani? Kuna familia kabisa hazielewani. Kila mmoja anatafuta mwenzake mabaya, kila mmoja anatafuta mwenzake afe, afe, mwingine anatafuta mwenzake aumwe. Familia moja. Alafu mbaya zaidi, wengine wamezaliwa tumbo moja, tumbo moja, wamenyonya titi moja na mama mmoja, lakini hawaelewani, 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 familia moja hawaelewani. Sasa hapa wasipoelewana kwenye familia, tatizo linakwenda kwenye jumuiya, na ile haishii kwenye jumuiya, linakwenda wapi? Kwenye kanisa. Kanisa tutashindwa kuendelea kujenga, kustawisha kanisa kwa ajili ya familia ambazo zina migongano. Kwa nini umtakie mwenzako mabaya? Unamtakia mke wako mabaya, unamwombea mabaya mke wako au mume wako, unamwombea mke wako mabaya, unamwombea mume wako mabaya. Yaani umesahau yote, umesahau yote, umesahau yote mliotendeana, mliotendeana. Leo unamwona mbaya, na wengine mpaka watoto mnao. Yaani imesahau mema yote, mazuri yote, furaha zote za nyuma. Leo mnakumbuka mabaya tu, mabaya tu, maovu tu. Unanifilisi, bora ufe nisifilisiki. Anamwombea mke wake afe kwa kuwa anaumwa. Kwani ameomba? Kwani yule mke wako kaomba kuumwa? Ugonjwa unampata mtu yoyote. Kama hujapata kansa unaweza kupata nini? Nini? Kisukari. Kama sio kisukari, Typhoid, pressure, unaweza kupata hata ukimwi. Kristo. Lakini wewe unamcheka mwenzako, anakufilisi. Baada uchukue nafasi umfikirie utamsaidiaje, utamwinuaje, wewe unamwombea bora afe familia hiyo. Na ndio maana baba na mama wanapokosana na watoto pia wanakosana, familia nzima inakuwa nini? Fujo tu. Yesu wa Ekaristi, angalia watoto wako, angalia familia zako, na hasa zilizokosana, farakana, familia ambazo hazina amani. Angalia kwa ajili ya fujo iliyokuwa ndani ya familia. Yesu, wewe unajua kabisa, kwa kuwa kila kitu kwako kiko wazi, mpaka wanashindwa kusali pamoja, wanashindwa kuja kanisani pamoja, wanashindwa kukuabudu wewe. Na unapofikia hatua hiyo, hata uzima milele ambao umetuletea wao hawaupati. Ulikuja kwa wakosefu, hawa ni wakosefu, ni sehemu ya familia yako, taifa lako. Kwako yote yanawezekana. Tunakuomba Yesu Ekaristi, ingilia kati, ingilia kati familia ile, kaonyeshe nguvu zako, uwezo wako. Kwao yale ambayo yameshindikana kwako ni rahisi. Mbona una uwezo wote? Safari hii maandamano haya yasiwe bure. Yesu Ekaristi, yalete tija kwa familia ambazo zimefarakana. Ponya, okoa, inua familia zote za migogoro, ukalete amani na faraja. E Yesu wa Ekaristi.
Umewajalia mkate utokao mbinguni.
Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba tujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu mafaa ya wokovu wako, unayeishi na kutawala Milele na milele. Tuendelee na safari yetu ya hija, safari yetu takatifu, safari yetu ya kiroho.
Nipe nguvu